Nimpake sehemu zake za siri na yeye anipake sehemu zangu za siri. Akishaniingilia ndio itakuwa dawa imefanya kazi.
Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia hapo maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa ile alama kengele. Mdada, habari yako?
Mzuri.
Labda kwa Watanzania na watu ambao sio Watanzania ambao wanafuatilia simulizi hii wanatamani labda kufahamu kwa jina, pia labda ni mkazi wa wapi na asili yako kwa ujumla.
Jina langu halisi naitwa Hope Hassani. Mimi asili yangu ni Mafia, ila kwa sasa hivi makazi yangu ni hapa Mkuranga.
Kama ulivyoweza kumsikia anasema anaitwa Hope Hassani. Labda dada Hope, labda maisha yako halisi ni yapi? Unaishi na nani? Labda umeolewa, una watoto?
Mimi nimeolewa na hapa nilipo naishi na mume wangu, lakini kwa mtoto sijabahatika, sina mtoto hata mmoja.
Na muda gani labda tangu uingie kwenye ndoa?
Mwaka wa sita, wa tano au wa sita unaweza ukawa umefika, unaweza ukawa unaenda kutimia mwaka wa sita sasa.
Kwa stori ambazo tumezipata mpaka zimetufanya tuwe hapa sasa hivi, inasemekana kwamba umebeba ujauzito kwa muda wa miaka 2. Sasa kabla hatujafika kwenye stori kamili, labda kwa muda gani labda umekuwa ukihangaika kutafuta ujauzito?
Kaka, muda mrefu, muda mrefu. Unajua kaka, furaha ya ndoa ni watoto. Unapokuwa umeolewa kwa muda mrefu bila kupata mtoto au kupata hata ujauzito ambao uliharibika, unajua inauma, hususan kwa sisi wanawake na hizi nyumba za kupanga, mko watu tofauti tofauti, wanaolewa leo, wenzako wanakuja baada ya miezi miwili mtu anashika ujauzito, mwingine anakuja mpaka anazaa mtoto hapa hapa. Mbaya zaidi pale mtoto wa mtu kakukosea ukajaribu tu mkanye, lakini maneno utakayopewa ni mazito, lazima ujisikie vibaya kama binadamu.
Na kipindi hiko ambacho umekuwa ukitafuta ujauzito kwa muda mrefu, changamoto gani ulikuwa unapitia kama mwanamke ambaye huna mtoto?
Changamoto nyingi nyingi sana, hususan kwenye upotezaji wa pesa. Maana mimi nisisikie wapi kuna daktari bingwa, nisisikie wapi kuna specialist, na mshauri mume wangu, tunaenda kwa pamoja au peke yangu. Mpaka sasa hivi sehemu kashachoka. Sasa hivi ninavyoongea sasa hivi yeye tayari ana mtoto huko nje.
Na labda kwa kipindi ambacho ulikuwa unahangaika kutafuta mtoto, kwa kipindi chote hiko ulishawahi labda siku moja kumchukua mumeo mkaenda hospitali? Na vipi mlipofika hospitali, kuna mtu yote ambaye alikuwa na tatizo kati yako na mumeo?
Kwa vipimo vya hospitali kati yetu mimi na mume wangu hakuna mwenye tatizo hata mmoja. Yeye hana tatizo na mimi sina tatizo, lakini bado tunashangaa. Lakini kwa madaktari wenyewe wanavyosema kwamba tumeshatumia dawa za kutosha, tushatumia ushauri, tushatumia kila aina ya kila kitu, lakini kwa upande wangu mimi nakuona, na kwa upande wangu kwa sasa hivi naona hauna matunda yoyote. Naumiza tu kichwa, napoteza muda, napoteza pesa, basi.
Unasema mumeo kwa sasa ana watoto, na maana kwamba kuna mwanamke mwingine amezaa naye mbali na wewe.
Mimi ninavyosikia sina uhakika. Hata yeye nikimkosea kidogo ananiambia Muumba mimi hana tatizo.
Sasa kama mwanamke ulishindwa labda kumwambia mumeo ili mradi aweze kuvumilia ama kutafuta njia yote ambayo ingeweza kuwafanya wewe na yeye muondokane na ile tatizo.
Kaka, miaka 6 nafikiri midogo. Imagine ndo wewe ungefanyaje? Eh? Mi mwanamke nimeolewa, nipo kwenye ndoa yangu, namwamini tu Mungu kwamba ipo siku na mimi nitapata cha kwangu. Natamani sana tena sana, lakini Mungu bado nahisi hajanipangia bado.
Vipi kuhusiana na ndugu ama wazazi ambao ni watu wazima alafu ni watu wa karibu, unawapa maneno gani kama ya kuwatia moyo ama ya kuwafariji kwa ile hali ya nyinyi kukosa mtoto wewe na mumeo?
Kwa upande wa ndugu zangu, mamangu mimi binafsi ananiambia tu nipambane, nimwachie Mungu, niombe, kama hivyo niendelee kwenda hospitali, nipate tu dawa, nifuate ushauri wa madaktari basi. Changamoto kwao, mawifi wana midomo na gubu sijai kusikia.
Kuna kitu ambacho nakumbuka siku moja labda kilikuumiza moyo sana katika hali ya wewe kukosa mtoto, labda ulikifanya au mtoto fulani ulimfanya hivi, mwisho wa siku ukasema da, natamani na mimi ningekuwa na mtoto wangu.
Kaka, nimuone mtoto wa mtu pale anataka kutumbukia kwenye shimo la choo au anataka kuungua jikoni, simgusi na wala simkoi tena, nitafungua mlango nitajifungia, kwa sababu unaweza ukamkanya mtoto wa mtu kawaida tukakosea kitu, lakini akitoka mzazi yuko maana atakayokupa ni ya karaha, yaani mpaka unalia na Mungu, kwani mimi kosa langu liko wapi? Au nimemfanya nini kibaya huyu mtoto? Lakini yote najua nahukumiwa kwa sababu sijawahi kuzaa na siujui uchungu. Basi mimi namwachia tu Mungu hivyo.
Sasa stori kamili ya wewe kufikia hatua mpaka kubeba ujauzito kwa muda wa mwaka wa pili ilikuwaje? Hebu tuanzie hapa sasa.
Vishawishi kaka, vishawishi, ushauri. Unapoomba ushauri sehemu au unapoomba tu ushauri, kila mtu anakupa ushauri wake, kwa hiyo unatakiwa ufanyie kazi. Kwa hiyo mimi ni ushauri ambao nilipewa na rafiki yangu baada ya kumsikitikia, kila nikikutana naye yani sina story. Stori zangu mimi ya mtoto kupata mimba, ujauzito, mume wangu napohangaika naye, mume wangu alivyojitoa. Lakini baada ya kujijua kwamba yeye ana mtoto nje, basi anajijua ni mzima, mimi ndio mbovu. Na mimi nikiangalia mume wangu namtaka tena, namtaka hasa kwa sababu nampenda, nampenda mpaka nampenda tena. La hasha, ningekuwa nishaondoka siku nyingi tu kwetu, kwa sababu mimi kwetu sijaiba wala sijaua, lakini mume wangu bado namuhitaji sana. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mtoto. Kwa kama changamoto kubwa ni mtoto, huyo nilimwambia mpaka vitu vingine hastahili kuambiwa, eh. Huruma yake akaniambia twende sehemu kuna mganga atakusaidia, anaweza kweli kweli, tena hana hata hela, ukifanikiwa ndio utampa. Nikaja nikamshauri mume wangu, hakukubali, na yeye hataki tena kusikiza. Yaani kwa sasa hivi mume wangu hataki tena kusikia, sababu kashatupa hela mpaka basi. Basi nikajipanga panga mwenyewe, nilivyokuwa tayari ikabidi nimwambie mume wangu kwamba rafiki yangu amefiwa kwao, inabidi nimsindikize. Na kwetu tuliigiza msiba. Mume wangu mwenyewe alinipa mpaka hela nauli ya kwenda na hapa kurudi, nimpigie atanitumia. Basi kweli nikafanikiwa, nikaondoka na rafiki yangu mpaka Mtwara huko kwao.
Kwa rafiki yako ambaye alikushauri mwende kwa mganga, yeye alikuwa na mtoto au naye alikuwa na tatizo kama lako, au na yeye alipata mtoto kwa njia hiyo ambayo ndio alikushauri wewe?
Yeye anao watoto, Tena wengi tu, maana zaidi ya mmoja ni wengi. Mungu amembariki, amlindie watoto wake na amkuzie.
Na kwa mara ya kwanza nakushauri labda twende kwa mganga, kwenye hali ya kawaida tulijisikiaje labda?
Nijisikiaje kakangu, naona shida na unajua sasa kwamba waganga wapo wanatibia watu na watu wanapona, ila kumpata huyo mganga sahihi kweli yupo, anaweza kweli akanisaidia tatizo langu. Hiyo ndo changamoto ambayo nilikuwa namuuliza kila nikikaa, yaani kila nikigeuka, nikiosha vyombo, nikipika, nikimuona swali ni hilo. Ananihakikishia kwa sababu kuna ndugu yake. Ana ndugu yake alikuwa na tatizo kama la kwangu, lakini sasa ana mtoto. Kaambia saa ngoja nitafute, kwa sababu kila sehemu napokwenda panahitaji mahitaji na pesa.
Baada ya wewe na rafiki yako kuungana sasa mpaka mkoani Mtwara kwenda kwa mganga, baada ya kufika kipi kiliendelea?
Tulifika kwa mganga, tumepokelewa vizuri vizuri sana tena sana tu. Mganga pia akanithibitishia kwamba hilo swala kwake ni dogo sana, dawa ipo, atanifanyia na nitapata mtoto. Lakini kila alikuwa ananisisitiza vikikua kwamba kuniambia kwamba unaweza kweli, utaiweza, maana dawa ipo na dawa unabidi uwe jasiri. Mimi nikamwambia babu nitaweza, kwa sababu shida yangu nipate mtoto tu babu. Na mimi nishike tu huyu ni mwanangu wa kwangu huyu hapa huyu. Basi kwa hakuna kitachoshindikana chini ya jua, labda nikiamua kuua ndio sitaweza kwa kweli.
Muonekano wa mganga ulikuwaje? Labda alikuwa ni mtu wa makamo, alikuwa ni mtoto mdogo labda wa miaka 20 30, au alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ni mzee zaidi? Muonekano wake ulikuwaje?
He, mkubwa, mbaba yule, sijui niseme ni mbaba, sijui ni mbabu, lakini ni mbaba mtu mzima.
Na kwa kuhangaika baada ya miaka yote hiyo ambayo umekosa mtoto, na kwa mara ya kwanza unamsikia mtu anakuambia tatizo hilo kwangu ni dogo, wewe ulijisikiaje yani moyoni mwako?
Unajisikia furaha inakuja inakata kwa kutokuamini, alafu unaamini, alafu ukiangalia ushangaika sana kwa madaktari bingwa, kwa sababu mimi naamini daktari ashindwi na kitu, sawa. Lakini pia wale ni binadamu. Lakini huyu mganga yeye anatumia mitishamba, nishawezesha kwamba mitishamba ipo, sijui kuna madawa machango, sijui madegani, vitu kama hivyo madaktari uwaga hawana. Mimi nikamwambia babu, mimi naweza, wewe nipe hiyo dawa afu uone. Mimi naweza, kikubwa tu nipate mtoto basi, kikubwa tu kwamba tusiue. Lakini kama dawa za kutumia sijui kunywa hii paka hii koga, hii chamba, fresh babu, mimi nataka wewe nipe. Mimi nikajizatiti kwa babu nipe basi. Lakini cha ajabu sasa kweli jioni nimepewa pewa dawa dawa pale za kunywa kunywa nini, nyingine sijui nimeambiwa nikaoge. Usiku babu katutengea sehemu ya kulala na rafiki yangu, lakini akaniambia ikifika saa 8 huko saa 9 kuna dawa nyingine tukiwa nifanye usiku. Haya, nikamwambia haina shida, mimi mwenyewe nikifika muda huo nitajitahidi kutekisha hata simu yangu kwamba nipate kuniamsha tusije tukapitiwa tumalize dawa tuondoke, kwa sababu hata mume wangu sijamwambia kama niko huko, anajua niko msibani. Kweli tumelala shoga yangu, hatuna tulijualo. Fo fo fo. Babu na mtu anakuja kunigusa, amka twende tukafanye dawa. Mimi nikajua kweli tunaenda kufanya dawa. Kaniambia vua nguo hizo, vaa kaniki hiyo hapo. Mimi ndo nikazidi kuwa na imani kwamba naenda kufanya dawa. Tukatoka nje, kuna kama banda hivi lipo tu mwenyewe kaeka, sijui anakuwa anapumzika mchana, sijui inakuwaje, hata sielewi. Kufika pale ananiambia kuna dawa ya kupaka, nijipake mimi nimpake na yeye, alafu aniingilie. Kwa akishaniingilia tu hiyo dawa itakuwa imefanya kazi, mimi nitapata mtoto. Kwa nikisha
Kwa watu ambao hawajaelewa vizuri hapo, umpake wewe akupake yeye, hebu rudia tena hiyo kauli hapo.
Hiyo dawa ipo kama kwenye kibuyu hivi.
Tunavijua vibuyu vya mababu, dawa iko kwenye kibuyu. Kwa hiyo mimi nikaambiwa niingize mle kidole changu, nichukue dawa nimpake yeye, na yeye kachukua kanipaka.
Labda mpake sehemu gani ya mwili, labda kichwani, kwenye unyayo, mgongoni, sehemu gani ambayo mganga alisema unatakiwa mpake?
Sicheki kwa furaha ujue, naumia. Sio kila anayecheka kwamba anapenda acheke. Kuna kicheko cha maumivu na kuna kicheko cha furaha. Mwenyewe nilistuka, kwanza sijaamini tukio. Nimpake sehemu zake za siri, na yeye anipake sehemu zangu za siri. Akishaniingilia ndio itakuwa dawa imefanya kazi. Baada ya hapo tufungashe turudi nyumbani, nitapata mtoto.
Wakati huo anakuambia kwamba uchukue dawa mpake sehemu za siri, alafu akupake na yeye sehemu za siri. Rafiki yako alikuwa wapi? Alikuwa pembeni anashuhudia au yeye alikuwa yupo wapi?
Yeye kalala kaka fofofo, hana lijualo au itakuwa anajua kafanya kusudi. Lakini mpaka anatoka mle ndani nanyanyuka, natoka nje kwa babu pale taratibu, mpaka nenda babu, tunaongesha na babu, tunataka kushindana na babu. Babu ananitisha nkona, kwani kitu gani sasa? Anaingiza tu anatoa, si ndo kashaingiza hiyo dawa yake, haina shida. Basi mimi narudi pale, nimekausha kau kau, najaribu kumtest yule binti kama yuko kalala au yuko macho. Shoga yangu namuona yuko fofofo, usingizi wake njozi hizi hapa, niko na fresh, hakuna anachokijua huyu, hii langu na kufa nalo buyu. Na mimi nikaoni nikalala, lakini usingizi ambao hautoki, unawaza, unafikiria vitu vingi na taswira nyingi, kwa sababu mimi toka mume wangu kanioa sijai kutoka nje ya ndoa yangu, ila kwa sababu shambua mganga na anaweza na anatibu, mimi nikubali masharti. Mimi nikakubali kaka.
Kwa hiyo kifupi, kwa usiku ule ukalala na mganga huku ukiamini kwamba ile ndio tiba ama ile ndio dawa ambayo ingekuwezesha wewe kupata mtoto ama kupata ujauzito.
Ndio imani yangu ilikuwa hivyo, kwa sababu tunasema tuishi kwa imani. Kwa hiyo ilikuwa ni imani yangu. Mbona nenda kwa daktari anakutia vidole huko, anachukua mikono anatia. Mimi nikachukua hivi, kila mtu ana uganga wake. Sababu daktari anatia mikono hapo kukagua, angalie kizazi kimekaa sawa. Kwa hata yeye mganga alivyoniambia swala hilo, nikaona labda ndo maana ndo bado kama mganga. Ina maana yeye yuko tofauti na madaktari. Wao wanatumia mikono, labda yeye ndo anatumia hiyo kuwekea hizo dawa zake.
So baada ya kufanya ile dawa kwa mganga akakuingilia kama ulivyosema, mkarudi ukalala, nini kiliendelea baada ya pale?
Asubuhi naambia shoga yangu, vipi tunaondoka au babu anasemaje? Kwa dawa amemaliza, nikamwambia usiku jana tulifanya dawa. Tushamaliza, kwa hiyo mimi nahisi hapa sijui tunaondoka au la hasha. Kwa hiyo ongea na babu kama vipi sasa tupe ruhusa turudi, kwa sababu siku zinakwenda hapa. Zitakwisha, tuko huku na sisi tunajulikana huko tukaja kuzika shoga yangu, fanya turudi. Kweli tukaongea na babu. Babu alikuwa mgumu kweli kukubali, bado hajaisha. Sasa sijajua alikuwa anataka nini tena kingine, lakini nikamsisitiza babu, tushamaliza dawa, kama tushafanya dawa mimi niache tu niondoke zangu. Kwa hiyo tukapanganyika na shoga yangu tukarudi nyumbani. Tukakutana na mume wangu vizuri, naambia habari za msiba. Basi baada ya muda mimi nikaanza kujihisi mjamzito kweli na mimba. Ikabidi nimwambie shoga yangu, sielewelewi, nahisi kama tayari mimi mjamzito, mbona sielewi sasa, najiona hivi, najiona hivi, najiona hivi. Mwisho wa siku shoga yangu kwanza tupime tuhakikishe kweli. Kweli tukapima, ngoma kwenye boksi. Furaha yangu Mungu ndo anajua. Ikabidi nitafute njia ya kumwambia mume wangu. Mume wangu naye basi akapokea kwa mikono miwili, penzi likarudi, maisha yakabadilika ndani. Sifui mimi, sipiki kaka. Raha tu mustarehe na mume wangu.
Miezi 6 mitatu ilipofika, mimi nikaanza zangu kliniki, nafanya ultrasound, nafanya huduma zote, mtoto yupo, yuko safi.
Wakati unaendelea na huduma zote ambazo mtoto anahitajika afanyiwe akiwepo tumboni, kipindi hiko ulishawasiliana na mtaalamu ambaye ni mganga kule Mtwara kumwambia kwamba kwa sasa na ujauzito, na kama ulimwambia alilipokeaje hilo jambo?
Yeye mwenyewe alishukuru. Alishukuru sana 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 sana, kwa sababu sisi tumetoka mbali, tumeenda kule, tumetumia nauli, gharama, na lengo siku zote mtu afanikishe kile anachokifanya. Alishukuru, nikamwambia sababu nikijifungua tu, nikitoka kwenye 40 huko miezi miwili mitatu hivi, lazima nikuletee mwanao. Au nikitoka tu 40 nitafusi nije nikuletee mwanao, kwa sababu yeye ndio mtaalamu wangu kashakuwa. Ina maana napomzaa mtoto labda kuna dawa za kufunga, za kufanyaje kwa mtoto. Tukakubaliana hivyo, sawa sawa. Basi kanita naangalia tu mimba yangu, naangalia ujauzito wangu, nasubiri nikijifungua salama salimini nirudi kwa babu. Lakini Mungu naye wewe ukipanga hivi, yeye naye anapanga vingine tena tofauti kabisa. Miezi imepita 9, sio dalili yote ya uchungu. Wa 10, 11, sio dalili yoyote. Nikimpigia babu simu hapatikani. Na kwa bahati mbaya hatukuwahi kuchukua simu hata jirani yake pale, zaidi ya kwake tu. Unajua kila sehemu mgeni unakuwa mgeni kweli kweli. Tafute babu simuoni, nimejikaza. He, mwaka umepinduka. Huo uzito unaosikia tumboni huko Mungu ndo anajua.
Kipindi chote hiko mpaka kufikia mwaka ulikuwa unaendelea kuhudhuria kliniki, na majibu ya watu wa kliniki kule madaktari walikuwa wanasemaje?
Nilishaandikiwa mpaka operation. Nilipofikisha tu miezi 11 nahisi. Mara mwanzo kwa mtoto sijui mzito, mtoto sijui kakaa, fanya mazoezi, fanya hivi, unajua vyote mimi nafanya hivyo, najituma. Lakini hakuna chochote. Mwisho wa siku nikapangiwa nikafanyiwa operation. Hiyo kitu mimi nikaa naogopa kwa sababu natishwa. Naambiwa sijui operation kuna kufa na kupona. Yaani kila mtu anaongea la kwake. Na mimi nafikiria nishaenda kwa mganga, pengine mganga mimi kanifunga na dawa zake nisizae. Ushafahamu? Kwa mimi ndo nimekaa mpaka huko sasa ninakuona miaka 2 babu naye hapatikani. Tumejaribu kutoka hapa mpaka kwenda mkoani, mpaka huko Mtwara. Tumefika babu pale hayupo, amehama. Na alipoambia watu hawajui. Kwa hiyo nimehemewa, nikaona niwatafuta waandishi wa habari mnisaidie kwa hili, kwa sababu tumtangaze ajulikane. Mzee Mpetu anaitwa Mzee Mpetu, alikuwa anakaa Mtwara, mganga maarufu.
Na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ulivyoweza kusikia ama kama ulivyoweza kutazama, ni kisa kizito, kisa cha mwanamama ambaye amebeba ujauzito kwa muda wa miaka 2 pasi na kujifungua, na mimba haijulikani kwamba mimba ni ya mumewe ama mimba ya mganga, lakini aliye mimba ni mganga, kama ulivyoweza kufuatilia mfululizo wa stori hii. Nikukumbushe tu kwamba kwa stori hii na stori zingine nyingi kama hizi, tembelea kila siku kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Hakikisha kila siku unatembelea kujua kwamba kuna stori gani mpya ambayo tumeweza kuiposti. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Asante kwa kusikiliza.